Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa majina naitwa Neema Sappy, ni afisa lishe halmashauri, niko halmashauri ya wilaya Sengerema. Kwanza kabisa tukianza kuelewa nini maana ya unyonyeshaji, ambayo tukizungumzia dhana ya unyonyeshaji ni kama uelewa kwa ujumla ambao unakuwa unahusiana namna ya kumpa mtoto maziwa ya mama kutoka kwenye ziwa lake moja kwa moja au kwa njia zingine. Kwa njia zingine ambazo nazungumzia, mfano ni kama kukamua. Kwa mama anaweza akamnyonyesha mtoto wake moja kwa moja kwenye titi lake, lakini pia akakamua maziwa akampa kwa njia nyingine, labda kikombe, ambayo inakuwa kwa ajili ya lengo la kumpatia virutubisho ambavyo vitamsaidia katika ukuaji, kulinda mwili dhidi ya magonjwa, lakini kwa njia ya kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo naweza kuzungumzia ndio hiyo maana halisi. Na kwa kawaida mama inatakiwa aanze kunyonyesha ndani ya saa 1 baada ya kujifungua. Kitaalamu ndio miongozo inavyosema. Kwa hiyo ndani ya ile saa 1 akishajifungua inatakiwa ameshaanza kumnyonyesha mtoto. Lakini baada ya hapo anaendelea kumnyonyesha maziwa yake pekee mpaka miezi 6 ya mwanzo bila kupewa kitu chochote wala hata maji ya kunywa. Labda ule kitaalamu, labda ameamua ameenda hospitali daktari ndio ataamua, lakini kwa kawaida anatakiwa anyonye maziwa yake bila kupewa kitu chochote mpaka miezi 6. Baada ya hapo anamwanzishia sasa vyakula vya nyongeza, huko anaendelea kufanya nini? Kumnyonyesha. Kwa hiyo tunapofanya maadhimisho ni kama tunafanya maadhimisho kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8. Ambayo lengo kubwa la kufanya maadhimisho ni kuendeleza juhudi za kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa hayo maziwa ya mama, lakini pia ni faida gani ambazo mama anaweza kuzipata na mtoto. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kufanya maadhimisho, ni kwa ajili ya kuendelea kuongeza uelewa kwa jamii. Changamoto ambazo tunaziona kwa sababu kwa kawaida ni bado mama hajapewa ule muda, yani kwenye jamii nyingi hawajatenga ule muda kuwa basi we mama hata labda tuchukulie walikuwa shambani, kwa labda wanafanya kazi, kwa basi mama baada muda fulani ukifika utaenda ukamnyonyeshe mtoto. Hiyo yani tunaona kabisa tunapoenda kwenye jamii hiyo kitu bado hawajapewa. Kwa bado especially kwa wale watu wanaokaa naye kwenye hizi kaya, labda mume au wale ndugu wengine wanaokuwa kwenye familia. Na hiki ndio ambacho tunaendelea kupambana nacho, kwa mama inatakiwa apewe muda wa ziada yule ambaye ananyonyesha. Kwa sababu kama mama ananyonyesha moja kwa moja, hata kama akiwa shambani basi yeye anaweza akapewa labda dakika zake 30, kwa sababu kwa kawaida inatakiwa mama anyonyeshe angalau dakika 30 mtoto. Kwa hiyo hata kama akiwa shambani kwa mama anaweza akapewa kuwa nenda kanyonyeshe mtoto, ile hiyo tunaona kabisa kwenye sehemu nyingi bado, ambayo ni changamoto ambayo kwa hiyo mama bado hajapewa ule muda ya wa kuwa sasa hivi ni muda wa kunyonyesha, nenda kanyonyeshe, hiyo bado. Yaani yeye atanyonyesha ile kwa ile kujibana kuangalia mwenyewe, lakini kwa jamii nyingi hasa za hapa pembeni. Okay. Asante. Tukiangalia kwa mfano kama mwaka huu ambao tumeangalia kauli mbiu ambayo inazungumzia pia ni ile kauli mbiu ambayo pia inaendelea kuhamasisha kuwezesha mazingira rafiki kwa mama na mtoto. Kauli mbiu yetu ambayo tulikuwa nayo ilikuwa inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto, ambayo ilikuwa na lengo la kuwa inabidi ili mama aweze kumnyonyesha mtoto na mtoto aweze kunyonya, lazima kuwe kuna mazingira ambayo yanasaidia sehemu mbili. Kama tulivyozungumzia kuwa mama inabidi apewe muda wa kutosha, kwa sababu unaponyonyesha mtoto sio tu kitendo cha sekunde 2 au ngapi, hapana. Mtoto kama nilivyosema inatakiwa anyonye nusu saa, dakika 30. Na pia kitaalamu inatakiwa anyonye ziwa moja muda mrefu, then anahamia ziwa lingine. Kwa vitu kama hivyo kama mama, lakini pia lazima mtoto awe ametulia, kwa sababu ni kile chakula na yeye anakula, hahitaji kusumbuliwa. Sawa na sisi hauwezi ukala huku unatembea. Au mama wengine unakuta labda anatembea anaenda sehemu kwa mtoto ananyonyesha, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtoto hapati kile chakula anachostahili. Ndio maana tulikuwa tuna kauli mbiu wizara iliangalia kuwa weka mazingira wezeshi, kuwa mama inabidi apate muda wa kunyonyesha, lakini na mtoto apate muda wa kunyonya, kwa sababu maziwa ya mama ndo mwanzo msingi mzuri Kwa ajili ya afya ya baadaye ya mtoto.
Kuna mila gani potofu ambazo mmekumbana nazo katika ukanda huu kwa maeneo haya ya halmashauri ya Sengerema?
Kwa mila potofu kuwa labda maziwa ya mama hayajafanya nini, hiyo kwa hapa hatujakutana nayo. Lakini tunachokiona ni kuwa bado yani hawajathamini, bado wamama hawajapewa muda au mazingira sahihi kwa ajili ya wao kunyonyesha. Kwa hiyo wao wananyonyesha kwa kutafuta muda wao, lakini kuwa kuna sehemu labda wanaamini kuwa maziwa ya mama hayafai, hiyo hatujakutana nayo. Kwa hiyo kitu kilichobaki ni sisi kuendelea kutoa uhamasishaji ili wale wanaoishi nao, kwanza mama mwenyewe, baba na wale ndugu wengine, bibi, shangazi, waweze kujua kuwa ili mtoto aweze kula anahitaji muda na mazingira ambayo yako sahihi. Hii sasa inaenda kwa wote, inaenda kwenye ngazi ya jamii, lakini hata kwa wale wafanyakazi. Kuwa mama ndo maana pale mwanzoni pia nilivyoelezea kuwa mama anaweza akanyonyesha moja kwa moja kwenye titi, lakini pia akatumia njia zingine kama za kukamua. Akakamua maziwa hata kama yeye akiwa kazini, huku nyumbani wanakuwa wanaendelea kumpatia. Lakini kama kuna sehemu mama anafanya kazi ambayo inaruhusu kwenda na mtoto, anaweza kwenda naye, lakini akawa anapata muda wa kufanya nini? Wa kumnyonyesha kama kawaida.
Ndio, kwenye majumuisho hapa kama kuna neno, ushauri, maoni kuhusiana na dhana hii ya unyonyeshaji, tukijua kwamba kila mmoja ni mdau katika swala zima la unyonyeshaji, si baba si mama, yani wote, jamii kwa ujumla. Karibu sana.
Asante. Mimi naweza kuwashauri kuwa masuala ya unyonyeshaji ni masuala muhimu, kwa sababu tunavyoongelea udumavu ndio huku unakoanzia. Kwa mtoto anaweza kupata tangu hajazaliwa mpaka miaka 2, siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto. Kwa hiyo ina maana kama labda alipata changamoto tumboni, akizaliwa pia ana muda wa kuendelea kuboresha hali yake lishe mpaka miaka 2. Kwa kitu ambacho naweza kuwashauri, natamani kila mmoja awe mdau. Yaani kila mmoja ngazi ya kaya aweze kuelewa kuwa kumnyonyesha mtoto kwanza hakuna gharama, kwa sababu ni maziwa ambayo mama anayo. Lakini pia ili mama aweze kupata hayo nini maziwa yaweze kutoka, mtoto aweze kunyonya, lazima kuwe kuna mazingira ambayo yanamfanya. Inaweza kuwa mazingira kabisa ya kukaa, aina ya kazi, lakini pia na vyakula. Kwa hiyo wale ambao wanategemea kupata watoto ni vizuri wakaandaa mazingira ambayo yako sahihi. Inaweza ikawa chakula, lakini pia yale mazingira ambayo yatamfanya mama aweze kunyonyesha bila vikwazo vyovyote. Kwa kila mmoja akiwa barozi, akiwa na uelewa, wote tukasaidia kuhamasisha mama anyonyesha, kwa asilimia kubwa tutapunguza udumavu pamoja na changamoto zingine za utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5 ambayo bado ni changamoto. Lakini tukiangalia kwa kiasi kunaenda kunabadilika, uelewa unaongezeka, kwa sababu takwimu pia zinaonyesha udumavu, ukondefu unakuwa unapungua, ambao mara nyingi unaanza na msingi wa unyonyeshaji.
Tukushukuru sana kwa kutakia majukumu.
Naitwa Jesina, nakaa Nyatukala, mtaa wa Jeshini.
Ndio. Shaji.
Mbinu ambazo tunazitumia katika wakati wa kunyonyesha, tunafuata elimu ambayo tunapatiwa na manesi wetu hapo hospitalini. Kipindi tunapomaliza kujifungua, tunanyonyesha watoto ndani ya saa moja. Lakini pia tumepewa elimu kuhusu maziwa ya mama kwa mtoto. Tumeshauriwa ya kwamba tuwanyonyeshe watoto wetu ndani ya miaka 2 yote.
Baada ya kuzaliwa mtoto anatakiwa anyonyeshe ndani ya lisali moja. Faida ya unyonyeshaji, mtoto anakuwa na afya nzuri. Pia mtoto anakuwa na akili ya kutosha kupitia maziwa ya mama yale ya kwanza, yale yanayokuwa na rangi ya kijani. Alafu mtoto anatakiwa anyonyeshe ndani ya miaka 2.
Ndio. Alafu baada ya miaka 2 anatakiwa kuanzishiwa vyakula gani?
Vyakula kama vile vya lishe, mfano uji wa lishe ambao una mchanganyiko wa virutubisho, kwa mfano karanga, ulezi. Inategemea sasa, unaweza kuweka maboga ya nani, mbegu za maboga, mchele, aina mbalimbali, inategemea na uwezo wa mzazi, lakini itakiwa uji wa lishe.
Mbegu za maboga,
Jina naitwa Irene Vedastus, natoka Isamilo.
Ndio. Utuambie elimu kidogo kuhusu dhana ya unyonyeshaji.
Mkono wako sasa huu, hiki kiwiko cha mkono hiki kishike nani, kichwa chake kiwe kwenye nani kiwiko chake hapa. Alafu tumbo lake lile limeangalia tumbo langu. Anatakiwa nyonye kwenye titi moja, anatakiwa nyonye dakika, yani anyonye dakika 20.
Dakika 20 kwa titi. Asante.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.